Alikuwa ni mpenzi wa Qur'ani na amefishwa na hali hiyo. Baada ya kusoma Qur'ani ya tumesoma katika majuzu sote kama tumefanya, itasomwa Qur'ani tena japo kwa mukhtasari na Ustadh Saidi kutoka Madrasa Shadhuly ambao ndio wenyeji wa eneo letu hili ataisoma Qur'ani. Baada ya Qur'ani italetwa salatu ala nabii, sababu Sheikh alikuwa ni mpenzi wa maulidi. Utaleta salatu ala nabii, hatakuwa na mambo mengi, pengine hata nasaha zisiwepo. Unaona vizuri eh? Inawezekana pengine hata nasaha zisiwepo, na kama zitawepo basi dakika moja mbili zinatosha, lakini tuyafanye yale ambayo yalikuwa ndiyo chakula chake. Inshallah, Ustadh Said na dakika 5 kuisoma Qur'an inshallah, sababu zifikie mzee wetu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.